Uwe radhi kutoa kilicho bora hata kama umebakiwa huna kitu, ila usifanye kwa moyo wa shuruti, iwe imetokea ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya bora ambayo Mungu mwenyewe anashuhudia. Anasema Mungu anashuhudia sadaka za huyu mtu, angali amekufa ananena bado. Sasa ni muhimu sana kujifunza hii dhabihu iliyo bora inatokea wapi? Anasema iko bora kuliko ya Kaini. Je, tatizo ni nini? Je, ni aina ya sadaka au hali ya watoaji? Tunapata majibu, sio aina ya sadaka, kwa sababu Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ile ya 8 mstari wa 12 amesemaje? Anasema maana kama nia ipo, nia tafsiri nyingine imetumia readiness, au kwa hiyo tuseme kama utayari upo, hata kama kitu cha kutoa hakipo, ila nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyonavyo mtu, si kwa kadri ya asivyonavyo. Wakorintho wa pili 8:12. Kwa hiyo Mungu anajua kadri ya alivyo navyo mtu. Ndiyo maana ni hatari mno kujaji, kumhukumu mtu kwa kiasi alichotoa. Maana usiweke matarajio kwamba kadri alionayo inafanana na kadri ulionayo wewe. Kama Mungu amekujalia hela nyingi, fanya kwa Mungu wako, toa nyingi sana. Lakini yule ambaye ana 1000 mbele za Mungu hajapuuzwa bado, kwa sababu kadri alivyo navyo ndio hiyo, ila kikubwa ni moyo uko wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa swali tunajiuliza, ubora wa sadaka unaamuliwa na nini? Ubora wa sadaka unaamuliwa na moyo wa kupenda.